Mabinti wawili wa Kiislamu waliojitanda, mtangazaji mmoja uchwara, sijui ni mtangazaji uchwara, sijui ni mwendesha kipindi uchwara, sijui ni mwite ripota uchwara, sijui ni mwite mwandishi uchwara. Sasa sikiliza mahojiano ya mpuuzi huyu anayejiita mwandishi wa habari, anayejifanya mtangazaji, na mimi ninanukuu kama ifuatavyo. Walikuwa mabinti wawili wamevaa wote Kiislamu, wamejitanda wote. Aliwakimbilia na kamera yake, yana maiki yake, na nukuu, anasema kuna challenge mara moja nataka nifanye na wewe challenge hiyo, lakini kama hautojali. Binti akajibu hamna shida. Kisha akauliza swali chafu. Sikilizeni swali chafu. Akamuuliza, je, ushawahi kuseksi naye? Hadharani ndugu zangu, kwenye maiki, kwenye kamera. Binti akasema hapana. Huyu bwana namna alivyokuwa ni fedhuli, akaendelea kumchokonoa yule binti, akamwambia kama kweli unampenda basi nataka umpigie simu, mwambie kwamba nataka tu seksi, kama kweli atakubali. Sikiliza maneno mabaya haya. Binti wa Kiislamu aliyejitanda maskini kaingia mkenge, akamwambia nataka nije kwenu tu seksi, nimekumisi. Haya, mimi nalingania dini ya Allah kuanzia 95 mpaka leo miaka 29, nisipoyakemea hakuna haja tena kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwani kazi yetu kubwa nini? Kuntum khaira umma, mmekuwa umma bora nyinyi, ummatu Muhammad. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora nyinyi, ummatu Muhammad, tena umma uliotoholewa ukachaguliwa ukateuliwa, uko juu ya nyumati zote. Tuko juu sisi ummatu Muhammad, na ndio umma bora kuliko nyumati zote. Kwa kazi gani? Kwa kula wali tu sisi. Ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi mnaamrishana mema. Watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya. Watu'minuna billah, na nyinyi mnamwamini Allah ukweli wa kumwamini. Al-idhlalu sadiru min alwasail alijtimaiya. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia udhalilishaji unaotokana na mitandao ya kijamii. Udhalilishaji unaotokana na mitandao ya kijamii. Zama tulizo nazo ndugu zangu ni zama za fitna, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayyidu sadat wa qaidu alqadat, arrahmatu almuhdah والنعمة المزداه والسراج المنير سيدنا محمد. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mwalimu wa walimu, na ndiye daktari wa madaktari, na ndiye msomi wa wasomi, na ndiye mjuzi wa wajuzi, ndiye mwanadamu mwenye elimu isiyokuwa na mipaka, kipenzi cha Allah, kiumbe bora kuliko viumbe wa Allah, Muhammad al-insanu al-kamil, mwanadamu pekee asiyekuwa na kasoro wala dosari wala aibu wala mapungufu. Katika zama zake Alikwisha tuelezea hilo, na hilo insha arrahman alladhi allama alquran tutakuja rasmi kabisa, tutakuja rasmi kabisa na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasemaje? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha juu ya fitna, tena akaita ni fitna, akasema ni fitna ambayo haitoacha nyumba ya vijijini hadi mijini. Fitna hiyo itaingia hadi katika kila nyumba ya Muislamu. Ulama wa Kiislamu wa hadithi wanatuambia ya kuwa hii fitna aliyoikusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni media, ni social media, ni internet, ni wifi ambayo imeingia katika nyumba ya kila Muislamu. Niambieni, fitna gani, mtihani gani, balaa gani ambalo limeweza kuingia katika nyumba ya kila Muislamu? Nimetembea katika vijiji vingi sana kidawa, hadi huko vijijini watu wana smartphone na bando wanazo na internet inapatikana kama kawaida. Tuko katika zama hizo ndugu zangu Waislamu. Hotuba yangu hii imetokana na clip niliyotumiwa. Hotuba yangu hii chanzo chake imetokana na clip niliyotumiwa ya mabinti wawili wa Kiislamu, tena wamejitanda, wanahojiwa na mtangazaji mmoja uchwara. Nchi hii ina waandishi wa habari waliobobea, kuna watangazaji waliobobea, kuna watu waliosomea sekta hii ya media na habari kwa ujumla. Lakini zama hizi watangazaji uchwara wamekuwa wengi. Zama hizi maripota uchwara wamekuwa wengi. Zama zimebadilika. Sisi wakati tunaanza dawa, dawa zetu zilikuwa zinasikika kupitia katika radio, kaseti ndogo, zikahama zikaenda katika video kaseti kubwa VHS, ikatoka ikaenda katika CD na DVD. Na leo CD na DVD hakuna. Leo kila anayejisikia na simu yake ya mkononi akafungua channel yake ya YouTube, na vijana wamesikia mzungu analipa kupitia YouTube, kila mtu anatafuta followers, subscribers, kila mtu yuko tayari kufanya lolote lile ili aweze kupata viewers wengi katika channel yake. Mabinti wawili wa Kiislamu waliojitanda, mtangazaji mmoja uchwara, sijui ni mtangazaji uchwara, sijui ni mwendesha kipindi uchwara, sijui ni mwite ripota uchwara, sijui ni mwite mwandishi uchwara. Hakuna maadili kama hayo katika habari wala katika media kwa ujumla. Katika klipu hiyo amemdhalilisha binti mmoja wa Kiislamu. Bahati mbaya binti mwenyewe hajui kwamba hapa anadhalilishwa. Binti alikuwa hajui kama hapa anavuliwa nguo. Bahati mbaya binti ameridhia kudhalilishwa, amekubali kuvuliwa nguo, na bahati mbaya kajidhalilisha mwenyewe, kawadhalilisha wazazi wake, kawadhalilisha ndugu zake, na kaidhalilisha dini yake tukufu ya Uislamu. Pengine hajui maskini. Tatizo kubwa sasa hivi mabinti zetu wakiona hawa maripota maarufu ambao wana maswali ya wanaita maswali ya kiuzushi, mabinti wanazuzuka, mabinti wanatafuta kiki, Mabinti wanajua watatrendi sana. Wallahi imeniuma nafikia hatua kulizungumza hili ndugu zangu Waislamu. Hili limenikasirisha kama Muislamu na limeniudhi kama Muislamu. Na kabla sijanukuu mahojiano ya huyu mwandishi uchwara na binti huyu wa Kiislamu ambaye pembezoni mwake kuna rafiki yake au ndugu yake au mtu aliyetambulika kwa jina la shoga yake, nitoe angalizo. Najua kuna watu ambao siku zote wao hawana positive, wao ni wazee wa negative. Asitokee mtu akaniambia, shekhe, mbona sasa na we mwenyewe unafanya hayo hayo, unamdhalilisha huyo binti. Nakuuliza swali, mimi ndiye niliyemrekodi? Jawabu la. Mimi ndiye niliyemwita nikahojiana naye? Jawabu la. Mimi ndiye niliyesambaza hiyo clip? Jawabu la. Mimi ndio niliyemuuliza maswali haramu ya kizushi ya kifedhuli, maswali yasiyokuwa na adabu, sio kidini tu, hata kibinadamu? Jawabu la. Klipu hiyo mimi ndio nimeisambaza? Jawabu la. Tayari imekwisha sambaa na ulimwengu umeona, na binti ameridhia. Asingeridhia angempeleka mahakamani yule, na hata angempeleka mahakamani mwandishi uchwara angemshinda, kwa sababu alikubali kuhojiwa kwa khiari yake. Kwa hiyo asitokee mzee wa Nongwa akaniambia kwamba wewe pia unafanya nini. Muda wa kuwa sikutajii jina la binti, mimi ni kama muonyaji, innama ana mundhir, kama ilivyokuja katika Quran. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewaambia umma wake, innama ana mundhir, hakika si vinginevyo mimi Muhammad ni muonyaji. Na sisi madai tunaofuata njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kazi yetu kubwa kuamrisha mema na kukataza mabaya na kuwaonya wanaostahiki kuonywa. Hivyo basi naitoa hii hadharani nikiwa na maana ya kuwa kwanza ninamuonya vikali sana huyu mwandishi uchwara na wenye kufanana na yeye, waache kuharibu mabinti zetu na waache kutuletea mmomonyoko wa maadili katika nchi hii. Maswali kama haya, mahojiano kama haya, staili kama hii haikubaliki kidini wala kimaadili. Na ninasema ili mabinti wengine wa Kiislamu wafahamu ya kuwa hili ni kosa, wasithubutu kurudia na kuiga kitu kama hicho. Na hata huyu maskini wa Mungu, mimi namuomba Allah amsamehe, namuomba Allah amuhidi, amuongoze, namuomba Allah amfutie hayo makosa yake, na mjalie apate mume mwenye kheri na baraka. Semeni amin, kwa sababu ni Muislamu wenzetu na tunapaswa kumtakia kila la kheri. Sasa sikiliza mahojiano ya mpuuzi huyu anayejiita mwandishi wa habari, anayejifanya mtangazaji, na mimi ninanukuu kama ifuatavyo. Walikuwa mabinti wawili, wamevaa wote Kiislamu, wamejitanda wote. Aliwakimbilia na kamera yake na maiki yake, na nukuu, anasema kuna challenge mara moja nataka nifanye na wewe challenge hiyo, lakini kama hautojali. Binti akajibu hamna shida, hali ya kuwa hajui binti anakwenda kuvuliwa nguo, maskini wa Mungu. Akamuuliza, una boyfriend? Binti akajibu yaani ndiyo. Fedheha ya kwanza, aibu ya kwanza, kosa la kwanza Kiislamu.
Msichana wa Kiislamu kuwa na rafiki wa kiume, boyfriend, na mvulana wa Kiislamu kuwa na rafiki wa kike, girlfriend, ni makosa makubwa Kiislamu. Katika Uislamu hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume. Urafiki uliokuwepo ni wa ndoa tu, na mapenzi yaliyokuwepo ni ya ndoa tu. Na mimi siku zote napinga vikali wazinifu kuitwa wapenzi na kusema yule binti ni mpenzi wa fulani na huyu ni mpenzi wake fulani. Hawa si wapenzi, hawa ni wazinifu, ni wazinzi wanaomuasi Allah jalla fi ula. Wapenzi ni nani sasa? Mke na mume. Mapenzi OG, original, ambayo Allah jalla fi ula ndiye aliyeyashusha baina yao. Nenda katika suratu Ar-Rum, msikilize Allah anasemaje: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Na katika alama zake Allah ni pale alipokuumbieni kutokana na nafsi zenu wenza wake, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu nyie. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia baina yenu mawadda, mapenzi, wa rahma, na huruma. Mpenzi wako ni mke wako babu, na yule mwingine ni hawara tu. Kosa la kwanza, binti anaulizwa una boyfriend? Binti anajibu ndio, bila ya aibu. Pengine wazazi wake hawajui kama binti yao ana boyfriend. Mwandishi uchwara anafedhehesha mabinti wa Kiislamu. Kisha akamuuliza swali lingine la kizushi, anakupenda? Binti akajibu sana tu. Sikiliza binti anavyotamba, anapendwa. Kisha akaendelea tena, akamuuliza tena, na wewe unampenda? Binti akajibu yani ndio. Akamwambia kweli kweli unampenda? Binti akajibu ndio. Kisha akamwambia, kisha akamuuliza swali chafu sana. Nchi hii inapigiwa kelele sana, kuanzia viongozi wa serikali wanajitahidi kweli kweli kukemea momonyoko wa maadili. Viongozi wa dini tunajitahidi kukemea momonyoko wa maadili, lakini wanaoleta momonyoko wa maadili hawachukuliwi hatua. Ndio ajabu ya nchi hii. Kisha kauliza swali chafu. Sikilizeni swali chafu. Akamuuliza, ushawahi kuseksi naye? Yani kuzini naye? Shehe, mambo gani shehe, mtamka maneno haya kwenye mimbar? Tulia wewe, hujasoma kwenye Qur'ani zinaa imetajwa. Hilo neno la kuseksi naye si la kizungu, sikuzini naye tu, same same tu babu. Usikurupuke wakati Qur'ani uijui. Ndio kuna mtu siku moja nilimwambia, aliniambia shehe, usitumie neno la wajinga, kuna watu wajinga. Hii neno tusi. Nikamwambia ndani ya Qur'ani wajinga na ujinga umetajwa. Je, kwenye Qur'ani kuna tusi? Akaambia hakuna. Nikamwambia wewe acha mambo yako, kasomeni vijana. Akamuuliza, je, ushawahi kuseksi naye? Hadharani ndugu zangu, kwenye maiki, kwenye kamera. Binti akasema hapana. Huyu bwana namna alivyokuwa ni fedhuli, akaendelea kumchokonoa yule binti, akamwambia kama kweli unampenda basi nataka umpigie simu, mwambie kwamba nataka tu seksi, kama kweli atakubali. Sikiliza maneno mabaya haya. Binti wa Kiislamu aliyejitanda maskini kaingia mkenge, Akasema lakini sina salio. Shetani huyu hakukubali, akasema chukua simu ya shoga yako. Shoga amekaa pembeni akavaa baibui. Akatoa simu shoga. Simu ikapigwa, mwanaume akapokea. Baada ya kumsalimia ambaye ushanijua, mwanaume inaonekana kama alikuwa sehemu hakuna usikivu sana, akamwambia nataka nije kwenu tu seksi, nimekumisi. Haya, mimi nalingania dini ya Allah kuanzia 95 mpaka leo miaka 29, nisipoyakemea hakuna haja tena kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwani kazi yetu kubwa nini? Kuntum khaira umma, mmekuwa umma bora nyinyi, ummatu Muhammad. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora nyinyi, ummatu Muhammad, tena umma uliotoholewa ukachaguliwa ukateuliwa, uko juu ya nyumati zote. Tuko juu sisi ummatu Muhammad, na ndio umma bora kuliko nyumati zote. Kwa kazi gani? Kwa kula wali tu sisi. Ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi mnaamrishana mema. Watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya. Watu'minuna billah, na nyinyi mnamwamini Allah ukweli wa kumwamini. Binti anaomba kwenda kwa mwanaume akazini naye. Huyu bwana binti akapiga simu akasema, baadaye nataka nije kwenu tu sexy, nimekumisi sana. Akauliza nije saa ngapi? Mwanaume akawa hakusikia. Mwanaume anauliza uje kufanya nini? Binti akabadilisha kwa lugha ya Kiswahili akasema nataka tufanye mapenzi. Binti yako, binti yangu na binti ya wewe unanitazama wewe, akishuhudia clip kama hizi anaharibika haharibiki? Tunawasaidia hata nyinyi, tunajisaidia na sisi, tunaokoa jahazi. Usitokee ukasema shehe vipi anatajia vitu kama hivi. Uislamu haukatazi kusema hayo juu ya mimbar. Kwa taarifa yako, sijatukana hapa. Kama zinaa ndani ya Qur'ani imetajwa, wala taqrabu zina, imetajwa. Waislamu, hivi ndivyo ilivyokuwa, na wallahi sina nia ya mimi kuchochea zaidi klipu ile, kwa sababu klipu imetazamwa na watu wengi na maenea sana, na ndani ya komenti katika klipu ile Waislamu tunavunjiwa heshima na tunatukanwa, tunaambia hao ndo zao, au usione hivyo na mabaibui, hao ndo wabaya sana hawa. Huenda mabinti zetu hawajui madhara ya haya mambo, lakini tukisema huenda hili likawa lenye kuwasaidia. Hili ndio ambalo leo limeniibua na kunisimamisha juu ya mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza sasa kisa cha ajabu kabisa, kisa chenye kusisimua, kisa chenye mafunzo ya hali ya juu ndani yake, kisa kilichotokea zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Ibn Hajar amekitaja katika kitabu chake cha Al-Isaba ukurasa 8952. Al-Imam Malik amekitaja katika kitabu chake cha Al-Muwatta ukurasa 1499. Al-Imam Al-Hakim katika kitabu chake cha Al-Mustadrak anasema hadithun sahihul isnadi, hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa kisanadi. Katazame katika Al-Mustadrak ukurasa 880. Sikiliza kisa hicho Muislamu, ili upate kupata mafunzo kupitia haya yaliyopata kutokea Mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kulikuwa na sahaba anaitwa Maiz. Sahaba huyu, sahabiyun huyu, alitereza akazini zama za Bwana Mtume Muhammad, akazini na Qur'an. Ndio maana mimi siku zote ugomvi wangu ni Qur'an. Suratu Ali Imran imeweka wazi ya kuwa mcha Mungu anaweza kutereza akafanya maovu na machafu, na tofauti baina ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu kwa mujibu wa Qur'an. Mcha Mungu akibugi step akafanya maovu au machafu, kwanza anamkumbuka Allah, anajuta sana kumkosea Allah. Pili, anamtaka Allah msamaha. Tatu, harudii yale makosa. Kwa nyinyi msiojua, ukiulizwa mcha Mungu anaweza kubugi? Hawezi kubugi, atakuwa sio mcha Mungu huyo. Anaweza kubugi babu. Qur'ani suratu Ali Imran. Usibishe vitu wakati huijui Qur'ani wewe. Maiz aliteleza maskini akazini zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tena Maiz alikuwa na mke. Fadafa'ahu as-sahabiyu Hazzal ibn Zaid al-Aslami. Baba mwenzake rafiki yake anaitwa Hazzal ibn Zaid al-Aslami alikuwa anamsukuma sukuma, nenda kwa Mtume kamweleze kwamba umetereza, umezini. Kamsukuma sukuma, kamzonga zonga mpaka Maiz akajitosa maskini, kenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, inni zanaitu, e Mtume wa Allah, mimi leo nimetereza, nimezini. Faaqim alayya kitab Allah, na kuomba uniadhibu adhabu ninayostahiki kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Unajua adhabu yake? Kupigwa mawe mpaka anakufa. Fa'arada anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akampuuza, hakupenda kusikia, alimpa kama shavu hivi. Maiz akarudia mara ya pili, ya Rasulullah, nimezini, zanaitu fatahhirni, nimezini, naomba unitoharishe. Adhabu ya Allah siwezi, bora nipigwe mawe nife hapa hapa, akhera iwe ndio hiyo toba yangu, nisiingie motoni. Wanandoa wangapi tunachepuka? Na sio mwanamke mmoja, wawili, watatu, wanne. Siri yako na Mola wako. Kwa mujibu wa sheria wewe unatakiwa uuawe, lakini uko hai bado. Waislamu, Mtume alipoona Maiz karudia, akaanza kumpa excuse, akaanza kumpa udhur, akamwambia la'allaka qabbalta Maiz, inawezekana zinaa unayokusudia ni ya kubusu, sababu Mtume kasema mikono inazini, miguu inazini, mdomo unazini. Kwa hiyo zina yako labda kubusu, umemkisi mwanamke. Mtume anampa excuse, anapunguza makali yale mambo. Au ghamazta, au ulikonyeza, au nadharta, au ulimtazama sana, umezini kwa jicho, umemwangalia binti wa watu. Maiz anang'ang'ania, sema la ya Rasulullah, hapana ewe Mtume wa Allah, zina yangu siyo ya kupapasa, wala siyo ya macho, wala siyo ya mdomo, mimi nimezini kwa vitendo kabisa. Falamma kararaha arba'a marrat, Maiz alipokariri akarudia mara nne, nimezini, nitoharishe ewe Mtume wa Allah. Ndipo Mtume akajiridhisha Maiz kweli ni mcha Mungu, ametereza tu, imani bado iko imemsukuma kwake. Ndipo akasema faamara birajmihi farujima radiyallahu anhu hatta mat. Mtume akatoa agizo akasema sasa hukumu ya Allah ipite juu yake. Ndugu zangu, alichimbiwa mpaka maeneo ya kifuani, Alipigwa mawe mpaka amekufa maskini. Kesho yake Mtume ameona vigenge vya masahaba, wanadamu kama mimi na wewe, hawana isma, lakini ni udul, ni waadilifu. Akasema hawa itakuwa wanamjadili yule. Akasema bishara njema, Maiz ametubia tauba ambayo ingeenezwa katika ardhi hii ingetosheleza. Maiz ameenda kwa Mola wake hana chembe hata moja ya dhambi. Maiz ni kashaenda peponi. Ili kuvunja wale wengine, jamaa kazidi sana mpaka kaenda kujitosa kwa Mtume. Mwanangu alikuwa hatari sana huyu. Lakini kama hili halitoshi, Mtume akamtafuta Hazzal yule aliyemsukuma, nenda kwa Mtume kamwambia nimezini. Badala ya kumwambia ndugu yangu umezini, Allah amekusitiri, usijifedheheshe. Amka usiku mwambie ya Rab, umenisitiri na kuomba unifutie kosa langu hilo na uniongoze. Badala kumpa mafunzo hayo, bakia baina yako na Mola wako, fanya haraka utubie, fanya mema. Innal hasanati yudhhibna sayiat, mema yana tabia ya kufuta maovu. Ye kamwambia mwanangu, nenda kajitose kwa Mtume, wewe lazima uadhibiwe. Mtume akamuita Hazzal. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aliyemsukuma Maiz aje kwa Mtume akiri kwamba amezini, tena yumo ndani ya ndoa. Aliyemzongazonga Maiz aje kwa Mtume akiri hadharani mbele ya masahaba. Aliyemshawishi Maiz aondoe sitara ya Allah juu yake, ajifedheheshe mwenyewe mbele ya Mtume na masahaba wenzake. Mtume amemuita, amempa maneno mazito kabisa. Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Fadaa an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam Hazzalan, Mtume akamuita Hazzal, yule sahaba aliyemrai, aliyempa ushauri Maiz, akamsukuma Maiz aende kwa Mtume akakiri kwamba amezini. Akamwambia ya Hazzalu, ewe Hazzal, hebu sikiliza maneno mazito ya mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad. Ya Hazzalu law satartahu bithawbika kana khairan laka. Maneno yenye kustahiki kuandikwa kwa wino wa nuru. E Hazzal, lau ungemsitiri Maiz kwa shuka lako, lau ungemfunika Maiz kwa nguo zako, ili asivuke nguo, ili asitirike, ili asifedheheke, hilo lingelikuwa kheri kwako. Ulichokifanya kumrai mwenzako aje mbele yangu akiri kwamba amezini, umemfedhehesha mbele ya watu wote. Nini maana yake? Maana yake kama umekosea kwa siri, wewe na Mola wako, muombe Mola wako akusitiri. Wakati gani sasa sheria inachukua mkondo wake dhidi ya wazinifu? Sheria utakapofumaniwa. Na hakuna ushahidi mgumu katika Uislamu kwa mujibu wa Qur'an, na naendelea kupiga kelele kuhusu Qur'an. Hakuna ushahidi mgumu ndani ya Qur'ani kama ushahidi wa zinaa. Wengi tunatuhumiana kwa fulani mzinifu, mtu wa totos, mtu wa mademu sana yule. Qur'ani inasema atakayemuita mwenzake ni mzinifu, hakuleta mashahidi wanne, tena wanne wamewakuta live bila ya chenga, tupu mbili zinafanya mambo yake.
Yule apigwe bakora 80 mgongoni, kamzulia uongo mwenzake. Ni lini mnaweza mkapatikana mashahidi wanne alafu mkafumania habari zile zikiendelea? Ushahidi mgumu sana. Nimemkuta kamkombatia. Huwezi kumuita mzinifu, utasema nimemkuta kamshika mwanamke. Kwa hiyo Uislamu watakapopatikana mashahidi dhidi ya mzinifu wanne, kama hajaoa bakora 100, anaweza na ule mji mwaka mzima. Kama kaoa mawe mpaka anakufa. Aliyezini peke yake kwa mujibu wa Mtume Muhammad na kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad, atubie kwa Mola wake kwa siri, asijifedheheshe akajileta mbele ya Mtume. Ndio Mtume akamwambia, ya Hazzalu law satartahu bifika kana khairan laka. Hazal, lau ungemsitiri ndugu yako, lau ungemfunika na shuka lako asione, asifedheheke, hilo lingekuwa kheri kwako. Nini manake? Manake Mtume anamkosoa ulichokifanya, hukumpa rai nzuri huyu kuja kwangu akafedheheka mbele ya watu wote. Uislamu sio dini ya kufedheheshana, na ndio maana mimi kelele udhalilishaji unaotokana na mitandao ya kijamii, bloggers nyingi za kubabaisha zinadhalilisha mabinti wa Kiislamu, zinadhalilisha mabinti wa Kitanzania kwa ujumla. Leo binti anapigiwa simu, hawa mauchwara hawa, una boyfriend? Ndio. Mpigie simu ambaye na mimba yako. Babe, na mimba yako. Unasemaje? Hiyo sio yangu. Sitaki tusijuane tena. Tunajifunza nini Watanzania sisi hapa? Hilo linatufundisha nini? Hilo maana yake mabinti zetu wazoee hali ya kuwa na boyfriend na kushika mimba nje ya ndoa, waone cha kawaida, kwa sababu hayo yamejaa katika social media. Hatuwezi kulikubali hata kwa bahati mbaya. Waarabu wanasema almautu ahwanu min aliftidah, umauti ni bora kuliko kufedheheka. Na Waswahili walikwisha sema siku nyingi, kheri ya lawama kuliko fedheha. Udhalilishaji unaotokana na mtandao wa kijamii. Leo ma-actress, wasanii wa kike wa Kitanzania, mtu anajulikana hana mume, leo iko na huyu kama choo cha kizungu cha kukalia. Leo kakalia huyu, kaangusha mizigo yake, kesho mwingine, kesho kutwa mwingine. Choo cha kizungu shekhe. Hata choo ikiwa wanashare watu wengi, madaktari wanakwambia kupata virusi mbalimbali na bakteria mbalimbali ikiwemo na UTI ni rahisi sana. Mtu analia, naomba Mungu anipe mtoto fulani, hana kizazi, hazai. Unataka azae wakati hajaolewa? Mnataka kutuambia zinaa ni kitu cha kawaida? Basi la ilaha illa Allah. Wasikilize sasa hawa mabinti waliokosa adabu, sisemi wote, wamsikilize bikra wa mabikra duniani, mwanamke mtukufu mtakatifu duniani, Maryam bintu Imran, mama wa Nabii Isa alayhi salam. Suratu Ali Imran inasema wa anni faddaltuki ala alalamin, wewe Maryam mimi nimekuweka juu, wewe Maryam nimekutukuza kuliko wanawake wote wa ulimwengu mzima wa zama zake. Bi Maryam alipulizwa ujauzito na Allah, alibeba ujauzito kwa nguvu za Allah, kwa idhni ya Allah, kwa amri ya Allah. Bi Maryam alikuwa mwanamke OG, hakuwa used kama hawa siku hizi ambao tunapewa sisi. Bi Maryam alayha salam alipopata ujauzito, hakushangilia kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na mimi napata mtoto, Mungu kaniona, Mungu kasikia dua yangu. Mabinti wengi wa kwetu wanabebeshwa mimba za haramu na wanacheka na wanafurahia, angalau na mimi na kizazi. Kizazi gani hicho kilichopatikana kwa njia ya haramu? Maryam alipopata ujauzito alisema nini? Qalat ya laitani Qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Akasema laiti ningelikufa mie. Fedheha hii. Maryam, nani kakuzini wewe? Wewe ni bikra. Maryam ujauzito umepewa na Allah. Bado kwa aibu na haya alionayo akasema laiti ningelikufa siku nyingi nikawa mwenye kusahau na mwenye kusahaulika. Leo binti zetu vibendi vina kila vikija vinapiga picha, leo miezi mitatu, leo miezi minne, na nyinyi mnaona kawaida tu, fulani kabeba mimba ya msanii fulani. Wallahi huko ni kumomonyoko mkubwa sana wa maadili. Waislamu, hebu sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitumie dakika 3 nimalize khutba yangu. Katika Sunan ya Abi Daud hadithi nambari 4012 na Sunan ya An-Nasai hadithi nambari 406 na Musnad ya Imam Ahmad hadithi nambari 17970, Bwana Mtume anasema inna Allaha hayyun, hakika ya Allah ana haya. Mola ni mwingi wa haya, Allah ana haya, wewe umekosa haya. Tena riwaya nyingine akiombwa na mja wake, ya Rab, ya Rab, ya Ilahi. Ukimwita mara tatu ya Rab, anaona haya kuto kujibu. Inna Allaha hayyun, hakika ya Allah ni mwingi wa haya, sitirun, mwingi wa kusitiri waja wake. Yuhibbul hayaa wasitra, anapenda mno haya na anapenda kusitiri. Unajitokeza katika social media, una boyfriend ndiyo, unampenda ndiyo, mwambie twende tukafanya kitu fulani, na unapiga unasema tukafanya kitu fulani. Zinaa, unaijua dhambi ya ngapi? Dhambi ya tatu kwa ukubwa. Na wanadamu wengi zama hizi tumefeli katika zinaa, na Bwana Mtume anasema aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara, kitu kitakachowapeleka watu wengi motoni ni vitu viwili, alfamu, mdomo, walfarju, na utupu. Wengi wetu tutakwenda motoni kwa sababu ya mdomo. Unatukana watu, unasengenya watu, unawazulia uongo watu, unawapaka matope watu kwa chuki zako tu, kisokoro kwinyo chako tu. Mdomo utawapeleka watu wengi motoni. Na utupu, mzee mzima, mwenyekiti wa katibu kata wa maeneo fulani, huyo katufelisha wengi wetu mpaka sisi watu wa dini. Mtihani mtupu. Ni wachache leo wamemshinda mzee wa juu na mzee wa chini. Hao daraja yao ni mawali wa Allah, na Allah atujalie kuwa miongoni mwao. Waislamu, zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa, na Muislamu anapaswa awe na haya. Na Bwana Mtume anasema alhayau minal iman, haya imetokana na imani. Hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2009. Nataka nihitimishe khutba yangu kwa hadithi hii moja. Sahihu al-Bukhari nambari 5721, Sahihu Muslim kwa nambari 2909. Bwana Mtume anasema kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote, ummati wangu wote Allah atawafutia na kuwasamehe madhambi yao, isipokuwa wanaofanya madhambi dhahiri shahiri, hadharani kabisa. Kwa nini hilo limekuwa kubwa sana kwa Mtume? Kwa sababu hilo litashawishi wengi na wao wataiga. Kwa sababu hilo litaharibu vijana wengi. Jamii itaharibika kwa vitu vinavyofanyikwa wazi. Wataona ni cha kitu cha kawaida, wataiga, wataona hii ni halali, mbona fulani kafanya. Kisha Bwana Mtume akasema wa inna minal mujahara, hakika wa inna minal mujahara, hakika katika kufanya madhambi wazi kabisa, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni mtu usiku kufanya madhambi fulani, siri yake na Mola wake.
Thumma yusbihu waqad satarahu Allah, anaamka asubuhi hakuna anayejua kama jana usiku ulifanya vurugu sana, Allah amemsitiri. Fayaqul, yeye mwenyewe anatoa siri yake, anawahadithia marafiki zake, anasema, anamwambia ya fulan, mwanangu, amiltu albarihata kadha wa kadha, mwanangu jana ilikuwa ni babu kubwa, mwanangu jana ilikuwa hakuna kulala, jana nimefanya kadha kadha kadha, demu fulani alikuja tulikesha mpaka alfajiri. Waqad bata yasturuhu rabbuh, ili hali wakati anafanya kosa lile Mola wake alimsitiri, anakuja mwenyewe wayusbihu yakshifu sitra Allahi anhu, anakuja yeye mwenyewe na anaondoa sitara ya Allah juu yake. Wito wangu kwa vijana wa Kiislamu, wito wangu kwa mabinti wa Kiislamu, msizuzuke mnapoona hawa waandishi uchwara ambao sasa hivi wametegesha kamera zao maeneo mbalimbali, Mlimani City, sijui wapi, yale maeneo ambao wanajua kuna watu. Ghafla wasichana warembo, mambo zenu na swala la kizushi, kataa. Anakufedhehesha huyo, anakudhalilisha huyo. Hizi klipu zitabaki katika YouTube miaka na miaka, utadhalilika, unajivua nguo zako. Acha kujidhalilisha binti wa Kiislamu, acha kudhalilisha familia yako binti wa Kiislamu, acha kuwatia presha wazazi wako binti wa Kiislamu, acha kuitia doa na dosari dini yako, na acha kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah awaongoze mabinti zetu, namwomba Allah awaongoze na vijana wetu. Allahumma hdi shababana, Allahumma wahdi auladana, Allahumma wahdi banatana, Allahumma wahdina jami'an ila siratin mustaqim. Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma ihdina wahdi bina, Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, ruddana ila alqur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.